Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo siku mpya Bwana ametupa na ametujalia neema ya kuiona. Tunayo tafakari siku ya leo ambaye Bwana ametupa kutoka katika kile kitabu cha Mithali sura ile ya 9 mstari wa kwanza. Biblia inasema na kuendelea: Hekima ameijenga nyumba yake, amezichonga nguzo zake saba, ameichinja nyama zake, amechanganya divai yake, ameiandalia meza yake pia, amewatuma wajakazi wake, analia mahali pa mjini palipoinuka sana. Kila aliye mjinga na aingie humu. Tena amwambia mtu aliyepungukiwa na akili, njoo ule mkate wangu, unywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Haya ni maneno yananiashiria baraka zilizoandaliwa kwa ajili yangu. Kuna mtu mmoja ambaye amefanya kazi kubwa sana kwa ajili yangu na kwa ajili yako. Na huyu mtu si mtu mwingine isipokuwa ni Kristo Yesu. Ninasema mtu kwa sababu alipokuja duniani alikuwa mtu. Alifanya kazi nzito, akafanya kazi kubwa kwa ajili yangu na kwa ajili yako, ama tuseme kwa ajili ya ulimwengu. Akateswa, akafa pale msalabani, akaukomboa ulimwengu. Akatuma wajakazi wake waje barabarani kuwaita watu waliokuwa wamepungukiwa na akili. Anawaambia, njoo ule mkate, nimesha kuandalia kabisa. Njoo unywe divai, nimeshaichanganya kabisa. Huna gharama ya kufanya, huna chochote cha kulipa. Mimi nimeshaijenga nyumba kwa hekima yangu. Mimi nimeshaichonga nguzo saba. Nguzo zake saba nimeshazichonga, nikazisimamisha. Kwa hiyo nyumba iko imara. Mimi nimechinja nyama, nimechanganya na divai, nimekuandalia meza, njoo ule. Nimetuma wajakazi wangu waje wakuite. Yesu Kristo alipokuja hapa duniani alikuja kama mtu, akateswa kwa ajili yangu. Kipindi anapita katika mapito, kipindi anafanya aliyo ya kazi ya kutukomboa, alipokuwa hapa duniani alikuwa anaijenga nyumba. Hekima alikuwa anaijenga nyumba ambaye hakuna mwanadamu aliweza kuiona kwa sura ambayo Bwana alikuwa anajenga nyumba hiyo. Ndio maana kila sura iliyoonekana kwa Yesu kipindi hicho ilibeba dharau, ilibeba maumivu, ilibeba kutukanwa, ilibeba kuonekana huyu ni mpuuzi kati ya wapuuzi wote. Lakini wale walioona huyu ni mpuuzi kuliko wapuuzi wote ni watu waliokuwa wanatembea kwa hekima za kibinadamu. Wakamuona Yesu kama hivi. Kwanza tabu yote hii ni ya nini? Hii shida ni nini? Ana shida na nani mpaka anapita kwenye mateso haya? Kwa nini anajifanya yeye ni mwana wa Mungu?
Jamani, alikuwa ni hekima anaijenga nyumba, nyumba ambayo haitabomolewa, nyumba ambayo imebebwa na misingi ya rohoni, yani kwa maana katika ulimwengu wa roho ya ufalme wa Mungu. Misingi saba ambayo imesimamishwa, nguzo saba kama anavyosema hapo, nguzo saba zimesimamishwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo utaona sura ile ya kwanza mstari wa 4, Biblia inasema, Yohana kwa yale makanisa saba yaliyokuwa Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwepo na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi, kiti chake cha enzi. Anasema roho saba tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. O, utukufu na ukuu una yeye hata milele. Amina. Huyu ndiye huyo hekima aliyeijenga nyumba yake kwa namna ambayo hakuna aliyeelewa inavyojengwa, kwa namna ambayo hakuna aliyejua kinachojengwa ni kitu gani. Alijenga nyumba ambayo milango ya kuzimu haina uwezo wa kuitikisa. Alijenga nyumba ambayo mamlaka ya kuzimu haina nguvu ya kuitikisa. Na hiyo nyumba si nyingine, amejenga uzima ndani ya mwanadamu. Bwana alifanya hiyo kazi wakati akichubuliwa. Bwana alifanya hiyo kazi wakati akipigwa mijeledi. Bwana alifanya hiyo kazi wakati akiangikwa msalabani. Bwana alifanya hiyo kazi wakati akiwekewa taji ya miiba kichwani mwake. Alionekana kama vile ni kitu kilichodharaulika, kitu kisichojulikana, kitu kisichoeleweka. Wengi walimzomea, wengi walimcheka, huyu anafanya nini? Lakini ni hekima ilikuwa inajenga nyumba yake, ni hekima ilikuwa inajenga nyumba yake. Na ndiyo maana alipojenga nyumba hiyo, alichanganya divai, akaiweka mezani, akatengeneza na nyama, akachakula akakiweka mezani, akatutengenezea na neno, neno ambalo limebeba uzima, akaliweka kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili yule atakayeamini, yule atakayekubali, basi aweze kupokea huo uzima ambao katika huo sisi tunaitwa ni makuhani, sisi tunaitwa ni mzao mteule. Kumbuka neno hili aliwaambia taifa la Israeli, na leo amekuja kulisema kwetu kama hekima aliyekuwa anajenga nyumba yake. Akasema kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ya kwamba mstari wa 9, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke, yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Nyinyi mliokuwa kwanza si taifa, nyinyi mliokuwa kwanza wajinga, nyinyi mliokuwa kwanza tusio na hekima, bali sasa ni taifa la Mungu, bali sasa ni taifa la Mungu, bali sasa Helena, mimi ni taifa la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio hao wanao, ama ndio hao wale watu ambao wanaliamini jina lake. Hao watu wanaoliamini jina lake ndio wao Wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu mwenyewe. Kwa Mungu mwenyewe. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokae kwa Baba. O, amejaa uweza na mamlaka, amejaa nguvu, amejaa utukufu, amejaa neema na kweli. Neema na kweli zilijengwa wakati akiijenga nyumba, kama tulivyosoma katika Mithali sura ile ya 9 mstari wa kwanza. Neema na kweli zilijulikana kwetu na zilizaliwa kwetu wakati anachonga nguzo zile saba. Neema na kweli zilizaliwa kwetu wakati anachinja nyama zake ili akuweza kuchanganya na divai yake. Kumbuka, alisulubiwa, alichubuliwa, alipata maumivu ya kwenye mwili, alikuwa anaichinja nyama yake, na hata wakati alipopigwa mkuki pale kwenye kifua, kwenye mbavu zake, divai ikatoka akiwa analizaa kanisa, kama jinsi Mungu alivyotoa mbavu moja kwa Adamu, mwanamke akatokea pale, na mwanamke ambaye ni kanisa, ni bibi harusi, ametokea pale mahali Yesu akichanganya divai yake, damu yake ikiwa inamwagika pale msalabani alivyopigwa ule mkuki. Hawakujua ni nini wanafanya, lakini walikuwa wanazalisha kanisa. Yeye ametuandalia meza, ametuandalia meza. Baada ya hapo, alipomaliza kazi akasema nini? Imekwisha, imekwisha, kwa sababu nimeshaandaa meza, nyama nimechoma iko hapo, divai iko hapo, mwili wangu umechubuliwa, mwili wangu umeteswa, mwili wangu umevikwa miiba, miili yangu imepata kila aina ya michuruzi, lakini ni kwa sababu nyama hiyo nilitaka mwile. Ndio maana Yesu akasema katika Yohana sura ile ya 6, na watu hawakumuelewa, jamani, mimi ndio chakula cha uzima, mimi ndio chakula cha uzima. Wayahudi watu wakasema, ebo, anasema nini huyu? Anaongea mambo gani huyu? Anaongea mambo ya kufuru. Ni kwa sababu wakuelewa Yesu anafanya nini. Yesu alitoa nyama zake, Yesu alitoa mwili wake. Biblia inasema kwamba alisalimisha nafsi yake, alisalimisha uhai wake. Yesu alitoa uzima wake ili mimi nipate uzima. Alitoa uzima wake akaingia kwenye mauti ili mimi nipate uzima. Alitoa uzima wake ili mimi nipate uzima. Wewe ndugu yangu leo, kwa mtu ambaye amekuandalia meza ya namna hiyo, wewe unaweza ukasema nini juu yake? Unaweza ukafanya nini? Utamlet down? Yesu akatuma Roho wake Mtakatifu akasema, kaa ndani ya watu hao, wewe ndio kawaalike watu hao, wewe ndio useme na watu hawa. Jamani, watu hao walikuwa wajinga, watu hao walikuwa hawaelewi, watu hao walipungukiwa na akili. Waite waje wakale mikate. Ndio maana Roho Mtakatifu yuko ndani anashawishi. Roho Mtakatifu aliachwa kwetu ili atushawishi kile kazi ambayo Yesu alifanya, alafu tukubali aingie ndani yetu ili aanze kutufundisha uzuri wa hiyo nyama, uzuri wa hiyo divai, jinsi ambavyo ilivyo tamu. Yesu Kristo jamani, alifanya yale ambayo hayakuwezekanika kufanya. Alikuwa anafanya, ilikuwa ni hekima ya kimbingu ilikuwa inafanya mambo haya. Japo alionekana akadharaulika, japo alionekana kwamba hafai, japo alionekana kwamba anafanya makosa. Nataka nikutie moyo katika tafakari ya leo. Bwana anasema hivi, watie watumishi wangu moyo, watie watoto wangu moyo, maana katika zama hizi ambazo tunazoishi ni zama za kukatisha tamaa. Watu wengi watakatisha tamaa, maneno mengi utakayoyasikia na kukatisha tamaa. Wengi watachoka katika safari, na wengi wamechoka katika safari. Wengi wameona sheria za Mungu ni ngumu, lakini huna taarifa kinachoendelea ni kitu gani. Ndani ya sheria za Mungu ndiko kuliko na hekima yake Mungu. Ndani ya sheria za Mungu ndiko kuliko na ule uzima ambaye Yesu Kristo aliuachia akauweka mezani kama nyama choma ili upate kula. Ndani ya hekima ya Mungu ndiko kuliko Na uzima wetu utokanao na divai ambaye ni damu ya Yesu. Kupitia damu ya Yesu tunapata uzima, kupitia damu ya Yesu tunapata ulinzi, kupitia damu ya Yesu tunaishi. Leo tupo kwa sababu damu ya Yesu inatulinda. Bwana Yesu anasema nikutie moyo asubuhi ya leo, upokee faraja kutoka kwa Roho Mtakatifu. Wewe uliyekatishwa tamaa kwenye wokovu, watu mioyo yao inachuruzika damu kwa sababu wengine walipookoka walifukuzwa kwao, wengine walipookoka walifukuzwa kwenye ndoa, wengine walipookoka walifukuzwa kazi, walikuwa wanafanya kazi kwa watu wakafukuzwa, wakaambiwa hatutaki imani hiyo hapa, toka we ufai. Lakini nakwambia hivi, hekima amekaa ndani yako. Wewe uliyekubali kukaa na Yesu, ukakubali kufukuzwa, ukakubali wakuache, ukakubali kukimbiwa na watu, umempokea hekima, na hekima atapokaa ndani yako amekujengea nyumba iliyo salama. Nyumba iliyo salama ni wokovu. Wokovu tumeupokea unatuweka katika usalama. Usivunjike moyo, kwa sababu kipindi tulicho nacho sasa ni cha kukatizwa tamaa, haujawahi kuona, na hili neno utalikumbuka tu, maana na kwako pia yatafika, wewe ambaye haujafikiwa. Lakini wewe ambaye ushafikiwa, Bwana anasema hili ni neno lako la faraja. Yeye ndiyo hekima yako. Alipokuwa hapa duniani, alipopanda pale msalabani, alitengeneza nyumba yako pale, ndipo nyumba yako ilipokamilika akasema imekwisha. Nyumba yako ni wokovu. Jifiche ndani ya wokovu, kaa ndani ya wokovu, maana sasa dunia inakoelekea inakujua kwenyewe, inasogelea pale mahali pa uharibifu, kama Petro alivyosema katika nyaraka zake, na kwamba watu siku za mwisho zitakapofika, watu wengi watasema iko wapi ile ahadi? Tangu mwasema hivyo mpaka leo, tangu tulipoanza kusikia mpaka leo, Yesu sio anarudi, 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 iko wapi? Mambo yakaa vile vile. Nimeambiwa nikutie moyo asubuhi ya leo, wewe ambaye uliochokozwa na kufukuzwa na kuzomewa, ukaambiwa iko wapi ahadi yako, unakaa unajibanabana, unajifanya kukaa kwenye utakatifu. Hamna, enjoy life, kufa kwaja. Tumepewa kuishi mara moja tu, kufa kwaja. We wacha kuishi hapa duniani kwa furaha zako zote, yani maana yake kwa kutenda dhambi, alafu unasema kwamba sijui Yesu, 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 Yesu kitu gani? Wako watu walishasema hivyo, lakini niko hapa kukutia moyo, kwa sababu ndio kazi nimepewa asubuhi ya leo kwenye tafakari hii. Watie wajoli wangu moyo, watie watoto wangu moyo, waambie niko karibu, niko malangoni. Jana amesema nasi habari za siku za mwisho, na leo anasema waambie niko malangoni, niko mlangoni, niko mlangoni, nafika sana siku isiyodhaniwa. Wewe tia moyo wako ufahamu na shika moyo wako, usiachilie kile ambacho umekipokea. Neno hili Bwana amekuwa akisema na mimi siku zote, mara kwa mara akiniambia huwe mwaminifu hadi kufa. Hasa ninapokuwa nimekata tamaa, wakati mambo yamekuwa ni mazito, unafika mahali unasema jamani, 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 hata na hiki pia, na huyu naye amefanya hivi, na huyu amenitendea hivi, ni mwamini nani tena? Ananiambia songa mbele na uwe mwaminifu. Yani linakuja neno hilo, songa mbele na uwe mwaminifu kwangu hadi kufa. Kwa manake hata wakija kunichinja nibaki kuwa mwaminifu. Neno hili la leo limebeba faraja, faraja ya kwamba Yesu alipodharaulika akaonekana hana akili, ilikuwa ni hekima inajenga nyumba. Wakati alipopelekwa msalabani akaonekana anabeba msalaba ule, anapigwa mijeledi mpaka anafikishwa pale, anatobolewa miguu na mikono, akaonekana kama hana akili. Ni nyumba ilikuwa inajengwa ikakamilika, meza ikaandaliwa, chakula ndo kilikuwa kinawekwa mezani. Usimwone Yesu alienda msalabani, usiseme Yesu alienda msalabani. Yesu alikaa mezani, aliwekwa mezani. Baba yake alimleta kama display on the table. Aliwekwa kama vile mnavyowekewa kuku ama mnavyowekewa nyama choma, kwamba haya kuleni. Ndivyo Yesu alivyowekwa, aliangikwa pale msalabani. Ile ndio, that was the dining table. Ile ndio ilikuwa meza ya kulia chakula. Kila anayetafuta uzima anaambiwa pale msalabani. Kumbuka katika taifa la Israeli walipofanya mzaa na Mungu, nyoka zikaachiliwa kutoka kuzimu, zikawakamata na kuwaua, ziliwang'ata na kuwaua, ziliwang'ata, wakalia kwa Mungu. Mungu ni wa rehema.
Akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba, mweke hapo juu, kila atakayemwangalia na kumtazama atapona. Yesu aliangikwa pale msalabani, kila anayemwangalia na kumtazama kama mwokozi wake na kumpokea kama mkombozi wake amekuwa salama. Pokea neno hili ndugu, na kama ulikuwa umeanza kuwayawaya, kama ulikuwa umeanza kulegalega, kuna mtu Mungu anasema naye leo ambaye ni wewe ambaye umeanza kukata tamaa. Watu wanarudi nyuma. Neno limeshasema ya kwamba siku hizi tunakofikia, mimi sizungumzi habari za siku za mwisho leo, nazungumza habari za Yesu kuwa mlangoni, kwamba saa yoyote anaweza akajitokeza akaja, sio kuja duniani. Tulisema jana hayo, anakuja kuchukua kanisa lake na hatafika duniani, atavuta watu wake kwa sumaku yake, tutamlaki pale hewani mawinguni, tukae na yeye miaka hiyo jamani ya furaha, akifuta machozi yetu na kusema, Helena, ulivumilia, pokea hii taji yako, hii ndiyo ilikuwa inakungojea. Kila ulichokuwa unakatishwa nacho tamaa kilikuwa kinasugua taji yako. Angalia vito vya thamani vilivyoko kwenye taji yako. Wakati ulipokatishwa tamaa, ukashindwa kwenda mbele, ukajitia nguvu kwangu mimi, ukajitia nguvu kwa Bwana wako, ukainuka, ukasogea, ukasema hata kama niko peke yangu nitatembea na sitamwacha Bwana wangu. Oh, hukuelewa. Taji yako ilikuwa inasuguliwa saa hiyo. Taji yako ilikuwa inaongezewa vitu vya thamani. Taji yako Helena ndiyo hii, ndiyo hii, ndiyo hii. Ndugu yangu, naomba usikate tamaa, maana hichi ndio kipindi cha machozi ya moyo. Hichi sio kipindi cha machozi ya macho, ni kipindi cha machozi ya mioyo. Mioyo itakuwa inavuja damu, mioyo itakuwa inatoa machozi, maana kila kona utakao kwenda nayo, kila kona utakaogeukia itakuwa inakukatisha tamaa. Bwana ametupa faraja katika neno lake hili, anasema usikate tamaa. Maana kumbuka neno linasema atakayevumilia. Kama hakuna mateso, tusingeambiwa atakayevumilia. Kuvumilia ni kuvumilia dhiki, taabu, adha na mateso. Paulo alilia, hakutaka kupitia hapo alipokuwa anapitia hapo. Kamwambia Bwana ikiwezekana, kwenye Wakorintho ya pili sura ya 12, kaambia ikiwezekana, jamani, siwezi, siwezi, siwezi. Yesu akamwambia neema yangu na ikutoshe, ikutoshe. Na neema yake Bwana ikamtosha. Neno lako la faraja leo, achilia moyo wako, neema yake Mungu ikutoshe. Usibebe na kukumbatia mateso na machungu unayoyabeba, hayo yatakushusha kuzimu. Siku ya mwisho yatakuteremsha, maana huo ndio uzito utakaobeba hata wakati sumaku ya kuvuta watu kwenda mawinguni kumlaki bwana harusi, wewe utashindwa kwa sababu umebeba uzito na sumaku haitaweza kukushika. Nilisema hilo jana kwamba niliona nilivyokuwa nimeenda na ninyanyakuliwa nikafika katikati nikarudi, uzito wa vitu vilikuwa vimenilemea, nilianza kudondosha kimoja hata kimoja. Leo nasema na wewe, Bwana amenipa neema ya kukufariji. Pokea neno hili, neema ya Bwana na ikutoshe, kama alivyoambiwa Paulo, na wewe nawe ikutoshe. Paulo alipoambiwa vile akasema sasa nitayaweza, nitayafanya, na alifanya. Kila kwenye dhiki alifanya, kwenye machungu alifanya, wakati wa giza wa hari alifanya, wakati wa neema alifanya. Na wewe basi ondoka kwenye kuwa mtu wa season, basi ondoka ili uweze kuwa mtu wa always, kila wakati uko na neema ya Bwana. Ipokee neema ya Mungu leo ili ikapate kusimamisha katika maisha yaliyobaki ya kuishi kwetu. Mungu atubariki, ukatujalie Bwana kupitia Roho yako Mtakatifu neema ya kuvuka hapa, maana ni pagumu, Lakini Bwana tusaidie na ukatuwezeshe kwa neno lako la leo ambalo umetupa faraja, basi tunalipokea na ukatupe ushindi kupitia neno lako hili, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.